Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa na leo tuna tafakari. Tafakari yetu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 10 aya 16 hadi ya 23. Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 23. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, je, umeshawahi kukataliwa? Umeshawahi kutendewa vibaya kwa sababu umesimamia ukweli? Fahamu ya kwamba wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, lakini usiogope. Hiyo ndio faraja ambayo tunaipata katika neno la Mungu kutoka kwa Kristo mwenyewe siku hii ya leo. Wewe ni kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tunafahamu ukizungukwa na mbwa mwitu wengi na wewe ukiwa kama ni kondoo katikati ni hatari, lakini usiogope, lakini usiogope. Huo ni uthibitisho na hakikisho ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha siku ya leo. Tufahamu ya kwamba kumfuasa Kristo si njia rahisi. Kumfuasa Kristo si njia rahisi, lakini tukumbuke ya kwamba ndiyo njia ya uzima. Katika kumfuata Kristo ni kweli labda tutakutana na upinzani kutoka hata kwa marafiki zetu wa karibu, ndugu zetu wa karibu watatupinga, pengine watatudharau, pengine watatubeza, pengine watatupatia kejeli za kila aina kwamba unapoteza muda, huu ni ushamba, ni mambo yaliyopitwa. Lakini pengine tutapata hata mateso ikibidi katika safari ya kumfuata Kristo. Neno moja ambalo tunapaswa kukumbuka kwamba Ukristo ulivyojengwa na Kristo mwenyewe anaporatibisha na kujenga Ukristo huu umejengwa katika damu yake yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo anaimwaga hiyo damu. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe katika kuasisi safari hii ya Ukristo kwetu sisi amemwaga damu, kumbe na mimi kama mfuasi wake itanipaswa kuna wakati kuchubuka katika kumfuata yeye. Kumbe nisiogope hata pale ambapo ninakuwa ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, yeye ananisaidia, yeye anaendelea kunishika mkono. Ukweli daima tufahamu una gharama ikiwa kuna thawabu mbele yake. Ukweli, kusema ukweli siku zote kuna gharama. Na Kristo kwa sababu ni ukweli, na Kristo kwa sababu anasema vitu ambavyo ulimwengu haupendi. Ulimwengu ungependa kutenda kadiri ya vionjo, ulimwengu ungependa kutenda kadiri ya mtazamo wa dunia, na hivi kuupokea ukweli ambao Kristo anausema unakuwa ni mgumu. Kumbe hata sisi tunapobeba dhamana ya kusema ukweli tutapata kejeli, tutapata upinzani, lakini tukumbuke kwamba hiyo ndio gharama ya kusema ukweli, lakini hiyo ndio gharama ya kumfuata Kristo. Hata pale ambapo tunakuwa ni kondoo katikati ya mbwa mwitu, tusiache na tusichoke kusema ukweli, maadamu Kristo anatuhakikishia ya kwamba yupo pamoja na sisi, anatushika mkono, na yeye ndiyo ameshatuhakikishia katika somo la Injili ya kwamba tusifikiri fikiri namna ya kusema, kwa sababu yeye atatujalia nini cha kusema. Roho Mtakatifu Yupo pamoja na sisi atakayetupatia nguvu ya kuweza kusimama na kusema. Lakini jambo la msingi ni hili ambalo nalisisitiza ya kwamba katika kuyasema hayo tuseme kwa sababu kuna hatari basi tutasema sema tu, badala yake tukumbuke kuwa na busara. Ndio maana tumeambiwa kwamba tuwe na busara na hekima kama nyoka na wapole kama hua. Kumbe katika kumfuata Kristo huyu ambaye anasema maneno magumu ambayo pengine anaweza kutugharimu uhai wetu, akugharimu maisha yetu, tunapaswa kuwa na busara. Busara yahitajika sana kwa yeyote ambaye anamfuata Kristo. Tusijibu kwa chuki, tusitende kwa hasira, tusitende kwa hila. Badala yake tutumie busara na hekima ya kimungu ituongoze katika kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia katika kukabiliana na madhulumu na changamoto ambazo tunakutana nazo zilizosababishwa kwa sababu ya sisi kumfuata Kristo ambaye ni njia ya uzima. Tukikosa busara, pengine tutasababisha matatizo na maafa makubwa sana. Busara na hekima yahitajika kama mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ili kupambanua mambo, lakini pia ili kuweza kufikisha hata ujumbe huo wa Mungu, kuupokea na kufikisha ujumbe wa Mungu katika namna ambayo haitaathiri mtu yoyote, tukiwa na hakika ya kwamba Roho Mtakatifu hatatuacha peke yetu. Roho Mtakatifu hatatuacha peke yetu, kwa sababu tumeshaambiwa kwamba Roho wa Baba ndiye atakayesema ndani yetu. Na kwa kweli tunapoishi na Roho Mtakatifu, tunapomwalika na anapokuwa ndani mwetu, yeye ndiye anayetupatia nguvu, yeye ndiye anayetupatia ujasiri wa kuweza kuyakabili yote katika maisha yetu ya kila siku. Na tukumbuke ya kwamba hata kanisa letu hapo mwanzoni kabisa limejengwa katika damu ya mashahidi ambao walimwaga damu yao wakiwa wanaitetea hiyo imani. Hawakuogopa kuwa katikati ya mbwa mwitu. Tufikiri hawa watu wa mwanzo, mashahidi, mababa zetu wa mwanzo wangeogopa kumwaga damu yao. Je, sisi imani hii tungeikuta leo? Kumbe tuendelee kutangaza ufalme wa Mungu, kutangaza neno la Mungu, kumfuasa Kristo, kuendelea kuwa kondoo katikati ya mbwa mwitu pasipo kuogopa, tukiwa na imani ya kwamba thawabu yetu mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kubwa zaidi. Tukiogopa, imani yetu haina maana. Tukiogopa, hata ubatizo wetu hauwezi kupata maana yoyote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupatie ujasiri wa kuwa na hekima na busara tukiwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, na hasa katika nyakati zetu hizi ambazo pengine kuna wakati imani yetu inahitaji ushuhuda wa maneno na matendo na si ushuhuda wa ulimi peke yake. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.